Kwa majina naitwa Abdalla Jumanne Hamisi. Abdalla Jumanne Hamisi. Kwenye koramu ya idadi ya ukusanyaji wa jengo la zahanati inatupa mashaka kidogo, samahani, lakini kama kuna baadhi za wakwera inatupa mashaka kwa sababu ukitathmini milioni 20 ni sawa na kaya 200, 100. Wakati tukifanya takwimu ambayo ilikuwa ikikusanywa na wakusanyaji wa michango ilikuwa ipungui kila mwananchi mmoja ni shilingi 11,000, 20,000. Sasa inapokuja leo takwimu inasema kuwa ni milioni 20 ni sawa na watu 100 kwenye hesabu za haraka haraka, watu 1,000. Je, tukichukulia takwimu ya kijiji kizima kina takwimu watu idadi ya watu wangapi? Na bado kuna hapana, siwezi ishia hapo shehe, samani. Bado kuna wajasiriamali wadogo wadogo wa ndani ya kijiji, pia kuna michango yao hapo, na bado kuna wapangishaji wa nyumba ambaye kila nyumba moja inawezekana ina watu kadhaa. Hebu tuchukue takwimu ndugu diwani.
Sijui naona hata wananchi wote wanaifahamu. Kuna baadhi ya zahanati kule tumefyatua tofali za kutosha kwa ajili ya maendeleo ya zahanati yetu, lakini kuna trekta imepakia matofali yetu bila sisi kuelezwa.
20,000 kwa kaya, lakini kwa taarifa ambayo tulikuwa tumeiandaa hivi karibuni, ambayo bado hatujaandaa taarifa ya kuja kusoma taarifa ya mapato na matumizi, maana mkutano tunauandaa hivi karibuni, kwa kaya ambazo zilizokuwa zimechanga kwa wakati ule ilikuwa kaya 1,000, kaya 1,050. Kwa hiyo kama watakuwa wameongezeka na siku hiyo, labda niseme na siku hiyo ya mkutano, wewe ambaye hujachanga utaona jina lako halitaonekana. Tutaandika majina yote, hata kama umetoa shilingi 5,000. Jina kila aliyetoa jina lake itaonekana kwenye karatasi. Kwa hiyo hakuna kitakachoenda pembeni. Lakini pia kuna michango ambayo wadau mbalimbali wa maendeleo, lakini pia kuna wazee walitushika mkono, kuna taasisi mbalimbali zilitushika mkono. Hata kama ulitoa simenti mfuko mmoja, tutakusoma. Haya ni maendeleo na tuyapende, lakini pia tusiwe na hasira. Unajua kuna wakati mwingine anaweza kawa anazungumza kwa hasira kwa sababu nilimkamata, nikamweka ndani kuanzia asubuhi, nimemkamata toka saa 7 za usiku, nimemweka ndani mpaka tena saa 3 za usiku. Kwa hiyo wakati mwingine tu wewe tu hasira punguza, hamna namna. Maendeleo ni nguvu, na nguvu hiyo tunaitafuta kwako. Sawa jamani, eh? Tusiwe na hasira. Kwa hiyo tuko kwa namna moja ama nyingine kujenga kijiji cha Matufa. Hakuna mchango utakao kwenda pembeni.
Kwa nini zilibebwa kutoka eneo la site na zilienda wapi na utaratibu gani ulitumika? Naomba majibu.
Asante. Utaratibu ulitumika wa kikao cha ndani, lakini jambo lile lilikuwa ni la haraka, ni kwa sababu tu ya kunusuru mradi.
Kwa ilikuwaje? Yaani tunataka kwa nini uliuza? Tupe majibu yanayoeleweka ukisema.
Aha, tu. Okay, kwa sababu tuliuza tulikuwa tumepelewa na material ambayo ni nondo pamoja na simenti.
Asante.
Watu wote waliochangwa watasoma majina kwenye mkutano wa wananchi. Sawa eh? Kwa kila kitongoji, nyie wananchi sasa sikio tutaomba mtusaidie. Nani mnamjua ameachwa kule? Mtendaji peke yake wa kijiji na mwenyekiti hawatoshi kujua kama kuna watu wamepanga, kuna watu tumewaacha. Tutaposoma haya majina kila kitongoji, watu wa kwanza wa kutupa ushirikiano naomba tuwe sisi wananchi, kwamba jamani, kwenye kitongoji cha Kichangani tumechanga watu 200, lakini mbona hatujamuona Melishimba? Mbona hatujamuona Shabani Kondo? Nyie ndo watu wetu wa kwanza kufanyaje? Wa kutusaidia. Sisi peke yetu hatuwezi kujua.
Kwa jumlisha
Sisi kwenye mchango Tunajua kweli ni watu wengine wamefichwa, lakini tuliunda tume kutoka serikali ya kijiji ikapita kila kitongoji ikishirikiana na mabalozi kubaini kama kuna watu waliobakia, wakaendelea kuchanga.
bei ya fundi.
Kwa hiyo kama kuna watu wengine wamebakia wakutupa majibu ya hao watu, ninyi wananchi inatakiwa tushirikiane na sisi ili tuwabaini na sisi hao watu wanaofanyaje ambao hawapo kwenye hiyo karatasi itakayosomwa ya watu waliolipa mchango. Hapo tunaelewana?
Kwa hiyo fundi peke yake tumemlipa zaidi ya milioni 11. Tungesema tu kwa kuangalia milioni 7 tukajenga zahanati, tusingeweza, tungeishia kusafisha nini? Kusafisha eneo. Tumetumia nguvu kubwa ya ushawishi kwa sababu tunaipenda Matufa, tunapenda zahanati yetu mpaka kufikia mwezi wa 6 iwe imekamilika. Na tuwaombe msikate tamaa. Msikate tamaa. Ni wajibu wenu kuhoji, lakini ni wajibu wenu kushiriki kwenye ujenzi wa zahanati ile. Sisi kama viongozi wenu ni kutafuta namna bora ya kuwapunguzia ninyi maumivu ya michango, kwa sababu mpaka pale tulipojenga kwa sasa, kama ingekuwa tunachanga wananchi, tungechanga kila mmoja shilingi 40,000. Tumetumia milioni 40, nyie mmetumia 20, mmechanga 20, maana yake ni 40. Sisi viongozi wenu tumepambana kupunguza hayo makali. Na mkutano huu mkuu, nakumbuka mimi nilishiriki, ulisema tunakwenda kujenga msingi. Sisi tulivyoona kuna fursa ya kupunguza makali tukatoka kwenye msingi kwenda kwenye nini? Kwenye lenta, ukuta wa juu. Naamini ni mawazo ya busara, ni mawazo ya hekima, kwa sababu lengo letu ni kuondoa adha ya clinic, kuondoa adha ya ujenzi. Alafu wale ambao mnaongea, ni waombe, nendeni mkaone kazi iliyofanyika. Inawezekana mnaangalia tu kwa mbali, hamjaingia mle ndani mkaona kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na kamati ya ujenzi, iliyofanywa na halmashauri ya kijiji na iliyofanywa na wananchi wa kijiji cha Matufa kwa michango yao.
Matofali sawa, tulifyatua matofali yalikuwa mengi yakazidi, hakuna upungufu wa matofali kwa sababu tuliona ule mradi uendelee na fedha za michango zimeisha na mtasomewa taarifa ya mapato na matumizi. Tukakaa kama kijiji tukakubaliana tofali kwa sababu ni nyingi, kama kuna sehemu wanazitaka tuuze ili kazi isifanyaje, isisimame. Na zile tofali hazikuuzwa mbali, zimeuzwa shule ya sekondari Magugu. Kuna mradi tulipata pale wa darasa, tulikuwa tuna ununuzi wa tofali, kijiji wakatuomba, tunaomba zile tofali wanunue wao. Tukamshirikisha mkurugenzi, akasema kijiji kikae, serikali ya kijiji iangalie, je, hizo tofali zitakazouzwa baadaye hakutakuwa na upungufu wa tofali? Kijiji, serikali ya kijiji ilikaa kwa niaba ya wananchi, sawa eh? Waliangalia yale matofali wakauza na fedha wakapewa, ndio maana mnaona kazi ikafanyaje, ikaendelea. Wajumbe wa serikali ya kijiji wako hapa, kama ile naongea uongo watasema, kama kuna upungufu wa tofali watasema. Na kwenye taarifa ya mapato na matumizi mtaona mapato yaliyokusanywa kwa ajili ya mchango wa zahanati.